Shukrani sana kwa wewe ambao unaendelea kuitazama Nyaku TV. Kipindi hewani ni Talk to One, ambapo kama kawaida ambavyo huwa tunakualika kila wakati ni nani, yuko wapi, anafanya nini kwenye jamii. Niko na brother, mambo vipi?
Safi, kwema mkuu.
Kwema kabisa. Wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Eric.
Eliki au Eriki?
Eriki.
Eriki.
Haya, si unajua pronounce ndio wazungu nao na mambo yao bwana.
Okay, mimi tumefurahi kwamba tuliongea nyuma ya kamera baadhi ya mambo tofauti tofauti. Watanzania wangependa kufahamu kwanza Eriki ni nani hasa, anafanya nini kwenye eneo gani?
Ya, kwa muda huu hivi sasa Eric ni tofauti kidogo na kwa wale ambao tutakuwa tunamfahamu kipindi cha nyuma. Ila kwa sasa hivi Eric ni mtu ambaye yupo kwa kusudi tofauti kabisa. Obviously kwa sasa Eric atakuwa kama stand up comedian ambaye atakuwa na run shughuli zake zote kama comedian. So jamii inielewe na inione katika misingi hiyo, achilia tu mbali mambo ya sanaa ambayo nitakuwa nafanya kwa hivi sasa, ila Eric ni mtu ambaye kila mmoja anatamani kuwa kama yeye.
Eriki ni moja ya mtu ambao kila mtu anatamani kuwa yeye. Tumezungumza kwa habari ya Eriki ni mtu ambaye anafanya comedy, tukiamaanisha mchekeshaji. Lini uligundua wewe ni mchekeshaji?
Hii ilifahamika tu pale ambapo nilianza kufanya hichi kitu. Unajua comedian siku zote ni mtu ambaye hategemei matokeo makubwa kutoka kwake, ila anategemea matokeo kutoka kwa watu nje, anamuona vipi. Na muda mwingine nilikuwa nahisi labda jambo ninalolifanya na kuliongea ni kitu cha kawaida, ila kumbe jamii inaona bwana huyu mtu ameshakuwa kwenye nafasi hii. Kwa hiyo matokeo yangu mimi ya vile ya life skills yangu, I mean lifestyle ya kila siku, ndio anafanya watu waone mimi ni mtu ambaye nastahili kuwa katika kundi la namna hiyo.
Nikija moja kwa moja, ni nani alikuvutia wewe kuwa mchekeshaji? Au kwenye familia yenu yuko tayari mchekeshaji ndio maana ukaamua leo wewe kuwa mchekeshaji?
Ya, nina mdogo wangu mmoja, yule ni comedian, yeye anaitwa Safe Container. Kwa sasa hivi yuko Bagamoyo chuo Tasuba pale, yuko chuoni. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao alinifanya mimi nione kuna haja ya mimi kuwa kama yeye kutokana na ile stand up comedy yake anavyoifanya. Kwanza ndo life yake siku hizi ya kila siku ya nyumbani. Kwa hiyo nikitoka hapo na nasogea mbele zaidi, basi kuangalia na watu wengine wanafanya nini, nione watu wakubwa kidogo, watu kama wakina Mpoki, wakina Masanja, navutiwa nao of course, na wananishawishi kufanya kitu. Kwa hiyo nakuwa nashawishika zaidi kupitia watu, lakini role model wangu mimi ni bwana mdogo anayemuita Safe Container au anajulikana kwa jina la Simba.
Shukrani sana kwamba unaendelea kuitazama Nyaku TV. Kwenye Talk to One tuko na Eriki anafanya stand up comedy. Mimi naamini kitu gani sasa Watanzania wanaweza wakakusikia kuanzia sasa hivi wakagundua inawezekana huyu kweli anachokizungumza siku moja na sisi tumwalike labda inawezekana kwenye shughuli fulani, kwa sababu watu wengi sasa hivi unajua wanatafuta furaha.
Ndiyo.
Wakati mwingine pesa kuna watu wanazo ila hawana nini? Furaha. Ndio maana kwenye sherehe hawawezi kukosa watu kama nyinyi. Hebu tujidadavue kwa mfano fulani ili mtazamaji aweze kugundua hiko ambako leo tumeamua kukuita Bwana Eriki katika studio za Nyaku TV.
Ya, mara nyingi katika shughuli zangu hizi mimi nitakuwa moja kwa moja na kwenda kwa wale watu ambao huwa wanajulikana sana kwa kazi wanazozifanya na kuona ni namna gani nitaingiza ubunifu wangu kuwafanya wao watoke pale walipokuwepo hatua ya nyuma kusogea mbele zaidi. Na wakati kama huu nitatumia tafsiri zaidi za season za Kikorea ambazo zinakuwa zinatoka hivi sasa na zinakuwa na maneno mengi mengi tu ya kubamba. Basi aina ya yale ya maneno na misemo ambayo itakuwa inatumika kwenye hii season, nafikiri mimi nitakuwa naziingiza kwenye kazi zangu na kufanya jamii nielewe na kubadilisha jamii kutoka kwenye fikra A na kwenda kwenye fikra B. Kwa hiyo hapo tunaongelea mambo ya fixed mindset pamoja na growth mindset.
Okay.
Ndivyo. Kwa hiyo
Hebu twende kidogo. Mtazamaji naona ana hamu kusema mbona mimi nimenuna nuna alafu nasikia natazama TV. Hebu tumpe kutokana na hiyo tafsiri ambayo tunaweza tukaitumia kutoka kwenye maneno ya kwenye hizi filamu ambazo watu wanaziangalia za Kikorea.
okay, basi nafikiri tunakwenda. Ya, ni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii tupo katika mtaa wa Kinondoni babake. Tunakutana na huyu hapa Bwana mmoja anamuita Enoki Bwigane, babake ni bonge moja la picha. Hebu pata, usipepese macho ndugu mtazamaji, songa sambamba na mimi unione matusi ya mtoto wa kike babake. Ila tukitoka hapa, kumbuka tutakwenda moja kwa moja Arusha babake, ndani ya Growth Mindset ya mimi nitakuwa naongelea hapa ni Real Mindset ni Africa. Tutakuwa ndani ya jiji la Arusha babake. Twende pamoja tukaone matusi ya waumini watakachokifanya huko mbele kidogo, na tutapata kuvijua vingi zaidi kwa sababu haikuwa official leo tuje kufanya hichi kitu. Tutaweka program ambayo itakuwa inaonekana na kila mmoja atakuwa na anavutia. Hiyo ni kionjo tu ambacho mtu anaweza akawa attention na kujua kipi ambacho kitakuja. Kwa hiyo kupitia hichi tutakuwa tunalenga nyanja zote za mbalimbali, maendeleo ya kijamii, kiafya, michezo. Tutakuwa tunaangalia changamoto za jamii na tuone tunazitatuaje, tunabadilisheje na vitu kama hivyo. Nafikiri itakuwa sambamba pia.
Shukrani sana bwana Eriki. Mtazamaji, nafikiri umeweza kumsikia Eriki. Amejaribu kukupa kionjo, na hii na sisi tumeona huwa hatupitwi na vitu. Tumekutana na Eriki tukamwambia haina shida, hebu tuone namna gani ya kuweza kuzungumza na Watanzania kutokana na hiki kilichopo au walichonacho sasa hivi. Umesikia kuhusiana na namna ambavyo filamu zinakuwa presented, yani zinawakilishwa. Na amejaribu kutolea mfano mdogo namna gani ambavyo anaweza kuwa anawasilisha ujumbe kupitia neno babake. Ni kama vile niseme babake katika movie la leo sasa kwenye Nyaku TV babake namuona Eriki akitabasamu babake. Eriki, unatuambia nini babake kuhusiana na interview ya leo babake?
Basi babake hii hapa toka ndani ya Nyaku TV babake ni bonge moja sana la studio hili, na moja kwa moja babake nikwambie kwamba hii ni surprise babake. Kuwa na mimi sambamba ndani ya Nyaku TV hili hapa interview babake, basi wewe mwenyewe utapata kuona babake matusi yanofanyika humu. Twende pamoja babake.
Shukrani sana wewe mtazamaji ambaye unatutazama babake. Nafikiri umeweza kuona babake kitu ni konki. Mimi naweza kusema kitu ni noma sana babake. Huyu ndio Eriki ambaye tunayemzungumzia, na huyu mimi naamini siku moja atakuja hapo kwako, yawezekana ni kwenye event ambayo hukutarajia kama utakuja kumuona. Nani hasa tofauti na mdogo wako ambao umesema sasa hivi yuko Bagamoyo, ambaye ni tunaweza kusema role model wako? Manake wachekeshaji wako wengi ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Nani hasa anakuvutia sana? Na inawezekana kuna baadhi ya nyayo unaenda unazikanyaga kanyaga.
For sure binafsi natamani sana kuonana na Mpoki. Napenda sana kuona vile anavyofanya stand up comedy. Unajua kwanza haitakiwi comedy kuzidi wewe. Hata neno unalolisema inabidi mtazamaji acheke, wewe usicheke. Kwa hiyo ukicheka ni comedy ambayo ipo juu ya uwezo wako. Umejichekesha hata wewe, kumbe wewe lengo lako ni kuburudisha jamii. Kwa hiyo yote kwa yote mimi namwangalia sana Mpoki kwa nafasi zote, haijalishi atakuwa kwenye hatua zipi, lakini mimi nipo naye sambamba kwenye kila jambo. Namtazama yeye.
E bana, mimi leo sitaki kumaliza mengi. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Talk to One. Nafikiri kipindi kijacho tutakuja kuongea na Eriki mengi zaidi. Atatuambia yeye anategemea kuipeleka wapi comedy ambayo ameanza nayo. Anategemea kuibadilisha jamii kwa namna gani. Ni kitu ambacho nafikiri umeweza kusikia namna ambavyo komedi yake itakavyokuwa ina link na jamii, ina link na shughuli mbalimbali ambazo watu wanazifanya. Mfano Nyaku TV tutakuwa tukimtumia yeye katika programu ambayo itakuja hivi karibuni. Kwa stay tuned, katika kipindi kijacho tutakuja kuzungumza mengi na Eriki babake. Kwa kumalizia, kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi, jamaa ambao mnasoma nao, watu ambao unaishi nao, unapenda kuwaambia nini kuhusu wewe?
Basi babake kwa nafasi ya mwisho na ya pekee kabisa, yote kwa yote, hebu tutazame kipi ambacho anakwenda kukifanya mimi kwa muda huu, na yote kwa yote, kila mmoja kwa nafasi yake anayetambua umuhimu na mchango wake kwangu. Babake, twende pamoja babake kwenye hichi hapa kigongo, ni katika century babake ya 21. Asante sana.
Shukrani sana Eriki, karibu sana katika studio za Nyaku TV.
Asante sana mkuu.
Nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa ukiendelea kutufuatilia katika Talk to One. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Hadi wakati mwingine, niseme chao.